Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante. Katika habari mbalimbali za kimichezo ambazo tuko nazo kwa siku hii ya leo ni kuwa kamati ya hamasa ya kuchangia klabu ya Yanga imetoa shukurani kwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa kwa kuwa mchangiaji wa kwanza kuichangia klabu ya Yanga. Majaliwa ameichangia Yanga ambayo ina historia kubwa ya upatikanaji wa uhuru wa nchi ya Tanzania. Waziri Mkuu ameichangia klabu ya Yanga kiasi cha shilingi milioni 1 na kamati ya hamasa kwa niaba ya wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu ya Yanga ina imani kuwa mchango huo utakuwa chachu kwa viongozi wengine wa ngazi zote, kwa taasisi za umma na binafsi, bila kujali itikadi, jinsi na hata ushabiki wa kijadi wa Yanga na Simba, na hatimaye kuunga mkono jitihada hizi za kiukombozi za klabu ya Yanga zenye kauli mbiu ya timu ya wananchi, wawekezaji ni wananchi wenyewe. Cheti maalum kitaweza kutolewa kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu na mwenyekiti wa kamati Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde wakati wa kuhitimisha zoezi hilo maalum. Lakini pia taarifa ambayo imeweza kuwaumiza sana mashabiki wa klabu ya Yanga ni kwamba beki kisiki wa Young Africa Kelvin Patrick Yondani Super Engineer sasa atakosa jumla ya mechi 3 zijazo katika ligi. Adhabu hiyo atakumbana nayo kufuatia kupewa kadi nyekundu ya moja kwa moja kwenye mchezo wa siku ya Alhamisi dhidi ya Kagera Sugar uliomalizika kwa Yanga kushinda goli 3-2. Beki huyo atakosa mechi hizo kwa kosa la kupiga kiwiko mchezaji wa Kagera na kupelekea kulimwa kadi hiyo. Kwa mujibu wa kanuni za wanaoendesha mpira Yondani atakosa michezo mitatu mfululizo ya Yanga Sports Club na faini shilingi 500,000. Michezo mitatu atakayoikosa beki huyo kisiki nchini ni dhidi ya wakatamiwa wa Mtibwa Sugar ambao utachezwa Morogoro tarehe 17 Aprili 2019, mchezo wa Azam na Yanga tarehe 29 Aprili na mchezo wa FA dhidi ya Lipuli Football Club wazee wa Kamwene utakaopigwa kule Iringa. Hizi ni stori mbalimbali za kimichezo ambazo tumeamua kukusogezea kwa siku hii ya leo. Endelea kutufuatilia. Hii ni Kismaty TV Online. Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.